Okay, hali gani wakati huu tena? Tuliweza kuishia hapa ambapo Obinna aliweza kurudi nyumbani na kumkuta mama yake akiwa na hali mbaya. Okay, leo tunaweza kuendelea sasa tulipoweza kuishia. Obinna aliweza kwenda hospitali na kujaribu kuomba msaada wa ambulance, lakini aliweza kukosa kwa sababu hakuna ambaye aliweza kumzingatia. Lakini kuna gari hapa ilikuwa pembeni, iliendelea kumwangalia. Kuna bwana ambaye alikuwa yuko ndani, aliendelea kumwangalia Obinna. Huyu bwana hatujajua ni nani, lakini huyu bwana alimuita Obinna na kumwambia, bwana njoo hapa kwanza, kuna shida gani, mbona huko unalia? Lakini pia naendelea kukukumbusha kusubscribe pamoja na kucomment na kushare. Mawazo yako ni ya msingi sana. Asante, karibu kwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, pia toa komenti zako, toa mawazo yako, tuweke wapi, tuongeze wapi kwa kuendelea kutoa huduma nzuri. Bana, huyu bwana alimuita hapa, hatujajua ni nani, lakini alimuita Obinna. Kumbe ni Patrick bwana. Patrick alimuita Obinna na kumwambia, bwana, kuna shida gani? Obinna alimwambia kwamba mama yake yuko katika hali mbaya. Hivyo bwana Patrick alienda akamchukua mama yake Obinna na kuweza kumpeleka hospitali. Tumekuwa tukimuona bwana Patrick yuko karibu sana na hii familia, hatujaweza kujua ni kwa nini Patrick yuko karibu sana na hii familia. Lakini pia tunakumbuka siku ya kwanza kabisa alipoweza kwenda kuitembelea familia hii ni kwamba huyu mama alikasirika sana aliposikia kwamba ni Patrick ndio ambaye amekuja kumuona. Basi mama alipata nafuu baada ya kuwa amefikishwa hospitali na kupewa huduma. Hivyo basi ilibidi arudishwe nyumbani na mwanae. Mwanae ilibidi afanye majukumu yote ambayo yalikuwa yanahitajika kuweza kufanyika kama ilivyo kawaida, kwa maana mama alikuwa ni kipofu na alikuwa hawezi kuona. Hivyo ilivyofika mida ya jioni ilibidi pia aweze kuandaa chakula na kuweza kumlisha mama yake. Walikuwa wanaishi kwa upendo sana, ni familia ambayo kiukweli haikuwa na fedha, lakini kwa kweli Obinna alikuwa anamjali sana mama yake. Lakini pia hata kesho yake asubuhi ilipoweza kufika, Obinna alihitaji kwenda shule, na hivyo pia mama yake ilibidi aweze kumwachia dawa ambazo alizotakiwa kuzitumia. Lakini mama Obinna alikuwa akijiuliza ni nani ambaye basi aliweza kumpa msaada. Na Obinna alipojaribu kuulizwa, Obinna pia alitoa maelezo ambayo hayakuwa yamejitosheleza. Lakini yalipita masaa machache baada ya kuwa Obinna ameenda shule, kuna mtu ambaye alikuja nyumbani na kumwambia kwamba kuna mtu ambaye alikusaidia anahitaji kuongea na wewe. Mama Obinna basi alienda kumsikiliza mtu huyo, na alipofika tu alisikia sauti ya Patrick. Tunamwona Mama Obinna akiwa yuko katika hali ya majonzi na huzuni sana, lakini pia hasira. Ni kwamba aliweza kugundua ya kwamba aliyemsaidia alikuwa ni Patrick, lakini Mama Obinna alikuwa anapenda kumuita Robert. Kwa hiyo tutaendelea pia kumuita Robert upande mwingine kama sasa Robert au Patrick kama tulivyozoea. Hakuwa anafahamu kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Mama Obinna aliendelea kumwambia hivi, wakati wote tulipokuwa tunahitaji msaada wako, mbona hukuja kutupa msaada? Leo unakuja, uliniacha nikiwa niko na ujauzito. Basi leo sasa tunaweza kufahamu kwa nini Robert yuko karibu sana na hii familia. Kumbe bwana Obinna ni mtoto wa Robert. Bwana Robert aliendelea kumuomba Mama Obinna amsamehe dhidi ya yote ambayo ameweza kutokea, lakini Mama Obinna aliendelea kulia na kuomba sana aondoke Robert kwa sababu msaada wake alikuwa hauhitaji, kwa sababu kama aliweza kumwacha na ujauzito wakiwa bado ni wadogo sana, sasa hivi ni zaidi hata miaka 10, Obinna ameshakuwa mtu mkubwa tayari. Sasa anakuja kufanya nini tena? Lakini Robert aliendelea kumuomba akasema kwamba kwa wakati ule alikuwa hajaelewa, isitoshe pia alikuwa bado mwanafunzi, alikuwa mtoto, hivyo alikuwa haelewi mambo yanaendaje. Kwa aliomba sana aweze kusamehewa, lakini pia aliomba kwamba anahitaji kumlea Obinna ambaye ni binti yake kwa sasa. Hivyo basi Mama Obinna ilibidi tu akubali, afanyaje sasa? Ndio hivyo, baba wa mtoto ameshaweza kurudi, lakini ibidi warudi nyumbani kwa Robert. Robert aliwachukua Obinna pamoja na mama yake, lakini bila kumhusisha mke wake. Sasa alifanya pia siri ili mkewe asije akafahamu kwamba Obinna ni nani. Lakini mkewe baadaye alivyoweza kuja aliongea maneno machafu sana mbele ya Robert dhidi ya ugeni huu uliweza kufika. Robert alimtambulisha kwamba hii ni familia ambayo itakuwa pamoja nasi, isitoshe ni watu ambao wanahitaji msaada. Lakini maneno machafu aliyoongea mkewe yalimfanya Robert ampige kibao, kitu ambacho Mama Obinna alitamani hata kuondoka ndani ya hiyo nyumba. Lakini Robert alimwambia hapa mmefika, hamtaondoka. Lakini jambo hilo liliacha maumivu makali sana katika moyo wa mke wa Robert, huku akijiuliza maswali, inakuwaje sishirikishwi kwenye hili jambo. Baadaye tunamuona Mama Obinna pamoja na binti yake wakiwa wametulia au wamepumzika ndani, huku wakipiga stori mbili tatu kuendelea kupumzika. Tunamwona mke wa Robert ameenda kwa rafiki yake, ameenda kuomba ushauri baada ya kuona mambo yamekuwa ni magumu. Basi ni siku nyingine tena tunamuona Robert yuko na Obinna, anamwelekeza namna ya kutumia remote ili anapobaki nyumbani asiendelee kuchoka tu, bali aendelee pia kuendelea kuangalia TV na vitu vingine. Robert aliweza kuondoka na kuelekea kazini, lakini baadaye alikuja mke wa Robert na kumfokea sana, akamwambia kwanza makochi yangu unayachafua, inakuwaje mtu mwenyewe kwanza hata hujui kuoga unachafua makochi yangu, angalia anatoa harufu. Hivyo yalianza manyanyaso ndani ya nyumba. Mke wa Robert hakuhitaji kabisa kuona ugeni huu ndani ya nyumba. Sasa alipoenda kwa rafiki yake alipewa ushauri ya kwamba aendelee kuwafanyia watu hawa manyanyaso ili waweze kuondoka ndani ya nyumba, kwa sababu watamuingizia tu gundu kwenye ndoa yake.
Robert baadaye alikuja akawaambia basi, kwa kweli mmekuwa na siku njema sana. Basi aliwaachia pia zawadi ambayo aliyotoka nayo kazini. Basi mama Obinna alimwambia Obinna, basi wewe kula tu, mimi ngoja nipumzike. Of course pia hata chakula alikuwa anawanyima. Mke wa Robert alikuwa na roho ngumu sana. Yani Robert alihitaji kuongea naye, akamwambia bwana, samahani kwa kile kilichotokea mchana wa jana, ni kwamba nilikupiga kile kibao lakini sikuwa na nia mbaya, kiukweli ulikuwa umenikwaza. Basi tunavushwa hapo, ni siku nyingine tena, walikuwa jikoni Obinna na mama yake wakihitaji kutengeneza chakula, lakini mke wa Robert alikuja na kuwafukuza na kuwabarasa kani kwamba sasa sio watu tena ndani ya nyumba. Akamwambia sihitaji nimchangie jiko moja na mimi hata siku moja. Basi aliwafukuza na kuwageea sufuria na jiko ili waende wakapikie nje, jikoni hakutaka kuwaona kabisa. Lakini jambo lote hilo ambalo lilikuwa limefanyika, Mama Obinna alimwambia binti yake wasiseme wala wasimwambie Mr. Robert, bali iwe tu siri wenyewe, kimradi ni kwamba wamepata mahali pa kuweza kuishi na maisha yanaweza kuendelea. Mke wa Robert bwana, manyanyaso alianza ambayo hayakuwa na kichwa wala miguu, Waswahili wanakuambia. Alileta nguo aite afuliwe na Obinna, jamani, maisha haya. Basi tunamwona baadaye Mama Obinna alikuja na kugundua kwamba binti yake amekuwa akipewa kazi ambazo si stahiki yake. Basi alibidi tu avumilie na akamwambia binti yake kuna haja ya kuvumilia. Baadaye Robert alimchukua Obinna na kwenda kuzunguka naye. Of course kama unavyoweza kukumbuka kwamba Robert ameweza kuficha hii siri, hataki mkewe afahamu, lakini Obinna pia afahamu kwamba Robert ni baba yake. Basi baadaye bwana Obinna aliweza kurudi nyumbani. Lakini bwana Robert kama kawaida alivyokuwa akiondoka kwenda kazini, mke wa Robert alikuwa akiendelea kufanya manyanyaso kwa Obinna na kuendelea kumtumikisha kazi kani kwamba ni mtumwa sasa, si mtu ambaye anahitaji kwenda shule. Of course pia Robert alikuwa amemwagiza, alikuwa amemtafutia shule Obinna ili aweze kuendelea kimasomo. Lakini mke wa Robert aliendelea kumpa kazi ngumu, lakini pia kumtesa na kumpiga bila sababu, kitu ambacho hata mama Obinna alikivumilia sana, lakini ilifikia hatua akashindwa. Kama unavyojua binadamu sio rahisi sana kuweza kuvumilia, hata kama unapewa hifadhi ya kuishi bure, lakini manyanyaso yanapozidi, unaweza pia ukasema. Basi mama Obinna alihitaji kwenda kuongea na mke wa Robert, lakini mke wa Robert afahamu kwamba mama Obinna ni mke wa kwanza wa Robert ambaye aliyekuwa akiishi naye kipindi hicho alipokuwa akisoma. Basi mama Obinna alivyoweza kufika sebuleni, mke wa Robert alichukua ile fimbo na kuitupa, alifanya makusudi tu ili mama Obinna aweze kuanguka. Baadaye Obinna alikuja na kumkuta mama yake akiwa ameumia, lakini mama Obinna alimnyamazisha. Obinna akamwambia kaa kimya tu, haina haja ya kuongea mwanangu, tuweze kurudi. Mke wa Robert alibaki akifurahi sana sebuleni, akienjoy kile ambacho alichoweza kumtendea mama Obinna. Hiyo yote tu ni roho mbaya, lakini yote kwa yote bwana, ilikuwa ni ajabu sana. Mama Obinna pamoja na Obinna waliendelea kukaa kimya, wala hawakumwambia Mr. Robert ili aweze kumuonesha mke wake labda wanaume wake jinsi ukoje. Basi Robert aliendelea kuishi akiamini kwamba wanaishi kwa amani. Bwana, siku iliyofuatia Robert akiwa kazini, bwana mke wa Robert aliendelea kufanya mambo mabaya sana kwa Obinna pamoja na mama yake. Bwana, siku hii ya leo aliwafukuza, aliwatolea vitu nje na kuambia muondoke hapa kwa sababu mnakula bure, mnalala bure, hakuna mnachokifanya. Basi nikuombe endelea kusubscribe pamoja na kucomment na kushare video hii. Tutaenda kufahamu kipindi kinachofuatia kwamba sasa itakuwaje. Mr. Robert akirudi akikuta familia haipo atafanya maamuzi gani? Na mke wa Robert kama unavyoona ameweza kukunja ndita na kwambia si kawaida, amewafurumusha mama Obinna pamoja na Obinna ndani ya nyumba. Twende tuendelee na kipindi kijacho. Nikukumbushe comment zako ni kitu cha msingi sana.